Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo tunaomba tu wale ambao sasa watakuwa wana uwezo watusaidie nao tu, ili mradi tu ifike hata 15,000 ya Kenya, ili tuanze hata ujenzi wa madrasa vizuri inshallah, kwa sababu hii madrasa ni kubwa jinsi unavyoiona, na miti yote ndivyo unavyoiona imeoza. Upande wa huku ndivyo unavyoiona hii madrasa yetu inshallah. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Tulikuwa tunawaomba wale ambao sasa watakuwa na uwezo huko sehemu yoyote huko, basi changia tu, ili mradi sadaka yako inahitajika katika ujenzi huu wa madrasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba idha mata insan, atakapokufa mwanadamu, inkata amaluhu, amali zake zinakatika, illa min thalatha, isipokuwa kama matatu: sadaqatul jariya, kwanza sadaka yenye kuendelea, au ilmu yantafau bi, au ilmu ambayo ina manufaa ndani yake, au waladu salih yad'u lahu, au mtoto mzuri ambaye anayemwombea. Kwa hivyo anayemwombea dua mtu huyo. Kwa hivyo tunaomba sadaka zenu, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye atakayewalipa, kwa sababu Allah anasema wama tunfiku min khairi ya'lamuhu Allah, wala hamtotoa chochote katika khairi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakijua, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayekulipa siku ya Kiyama. Wa anfiku mimma razaqnakum, na toeni kila ambacho tumekuruzukuni, min kablu, kabla hajakufikieni, an yati ahadakum al-maut, kabla hajamfikia mmoja wenu mauti, fayaqula, akasema rabbi laula akhartani ila ajalin karib fa asaddaka wa akun minas salihin. Kwa hivyo ni kwamba tutoe sadaka zetu, tunahimiza sana tutoe sadaka zetu, na hii ni ibada katika ibada za Uislamu inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa yule ambaye sasa atakuwa anatusaidia, ili mradi tupakapata hata $50 inaweza ikasaidia, $20 inaweza ikasaidia, kwa vyovyote vile ulivyokuwa navyo. Kwa hivyo ndugu zetu kwanza wa Tanzania kidogo wamejitolea, kumekuwa na moyo mzuri wa kutoa, na Allah awalipe kila la kheri. Kwa hivyo wamepata kuwa na moyo mzuri wa kutoa, ili mradi hata kama ni kidogo, lakini kitatusaidia na kitaanza kabisa, tunaweza tukanunua miti kikasaidia kwa ukubwa sana inshallah. Kwa hivyo na wewe ambaye sasa uko huko nchi za nje huko ambapo sasa pesa zako zimekuwa yani ni nzito kwa pesa za Kenya, ina maana ukituma kama $30 hapa kwetu ni kama shilingi 3,000, yani ni nzito sana huko. Kwa hivyo inshallah biidhnillah mkatusaidia hata shilingi 100, shilingi 200 au shilingi 50, shilingi itasaidia kwa vyovyote vile ulivyokuwa navyo. Usione ubakhili, usione bakhili, kwa sababu Allah anasema wa amma man bakhila wastakna, ama.